Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Bila shaka end product ya kitu chochote, yani kila timu huwa inaenda kwenye mashindano. Katika mashindano ya aina yoyote, impact kubwa ni kuchukua kombe. Regardless liwe hivi liwe hivi, hilo ni kombe. Na niwahabarishe watu wote ambao walikuwa hawajui, Tanzania hii Simba Sports Club ndiyo timu yenye mataji mawili mpaka sasa hivi. Wewe timu yako kama haina taji usiongee na mimi.
Na makombe mawili mkononi.
Haya, timu nyingine ina taji gani? Hebu niambie taji gani ambalo wanalo?
Wanasema wao ndo wako katika mbio za kwenda kuyakusanya.
Aha, hakuna ajuae siku ya kesho, hata mtunzi wa kalenda, hata aliyounda kalenda hajui kesho yake itakuwaje. Kwa hiyo anything can happen, lolote linatokea, na bado nipo kwenye mbio za ubingwa. Tumeshuhudia kikubwa kwanza katika kombe hili la Muungano. Ukae unakumbuka kabisa kombe la Muungano hili ndio kombe kubwa, kwa sababu ile ni collaboration kati ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tanzania bara yenye mikoa kadhaa wa kadha 27 na 8 na 9, huku Tanzania visiwani ambao ni Unguja na Pemba. Ina maana kombe hili lina sheheni timu zinazofanya vizuri huku na huku zinakutanishwa, lakini kuna mmoja kanikimbia, yani kaniponyoka. Lakini insha Allah biidhnillah, mashindano yajayo namtaka alete uzalendo. Uzalendo, mzalendo ni nani? Mzalendo ni mtu anaipenda nchi yake, na kuipenda nchi ni yani ile kuiisha zile tunu. Tunu ni nini? Tunu ni vitu mbalimbali, mwenge wa taifa, muungano. Na kama jana unavyomsikia Dr. Samia Suluhu Hassan alisema hivi, vijana tunaomba mfanye nini? Muulinde muungano, na kuulinda ni vitu mbalimbali kama hivi. Kwa hiyo nimefurahi tumeshinda. Kikubwa nimependa soka la ndani. Bila shaka ni fainali ilikuwa inavutia, ila kama unakumbuka katika mechi ya leo Azam Football Club hajafanya shot on target hata moja. Napomaanisha shot on target ni yule umepiga mpira wa nguvu, goalkeeper kasevu, ile ndio shot on target, au on target mpira umeingia. Ndio maana umeona Simba amefanya on target 5 goli 1. Azam hajafanya shot on target hata moja. Na kuna mtu nilikuwa naye akasema, mbona nimeona wamegonga nguzo mbili? Nikawa namfahamisha, si unajua mzee wa saluti anajua ulumbi ulumbi. Mzee wa fact kwamba on target ni hivi. Kwa hiyo ina maana mpira uliogonga nguzo sio on target. Lakini nimefurahi sana kiwango cha Saido Ntibazonkiza, japo alikuwa bado hani impress, leo kacheza vizuri. Israel Patrick Mwenda kacheza vizuri, lakini Willy Essomba Onana, maji kupwa maji kujaa, anani impress siku moja, siku ya Wydad Casablanca alini impress akawa ananiangusha.
Ile ni mali.
Yes, sasa hivi ananiangusha. Sipendi mimi mchezaji wa namna hiyo. Ndio maana huwaga nasemaga Skudu Makudubela na Willy Leandre Essomba Onana ni wachezaji wa aina moja. Yani too much sluggish. Nimetumia lugha ngumu kwako au? Too much sluggish ni mtu ambaye nyingi nyingi sana, yani anao impact yake ni ndogo sana kwa kufanya transition to attack. Mchezo huo lingine kwa kocha
Kuna kitu hapa umesema kwamba mashindano hayo ni makubwa na timu bora zimechaguliwa. Mashabiki wa Yanga ukiuliza wanasema kwamba mashindano haya, wanasema akienda mtoto basi baba usitie mkono.
Hiyo atakuwa ni kama ametusaliti. Kusaliti ni jambo, tumesema muungano ni tunu. Dr. Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi wamekaa pamoja mashindano haya ndani ya miaka 20 katika utawala wao wameona tufanye. Zamani hili kombe ndio lilikuwaga kombe kubwa ambalo linatoa mtu ambaye anaenda wapi? Anaenda kafu ya kimataifa, lakini baadaye likapotea. Sasa hivi tumelirudisha na ninataka tuliboreshe. Unaitwa unakataa, na nahisi alikataa kumuona mnyama Simba ametia mguu wake, la sivyo ningefanya smashing ya hali ya juu, kwa sababu na hasira naye sana. Yes, na hasira naye sana, lakini one day yes. Lakini kikubwa tumeshinda na tunawaambia watu katika ushindi huu, kwanza imepunguza tension ya vitu vingi. Maana kuna watu wengine ngoma yao ilikuwa inapiga tatizo uongozi.
Mwingine tatizo kocha, mwingine tatizo wachezaji, mwingine tatizo washabiki wenye mvuto. Kwa mfano wewe ni mwandishi wa habari mwenye mvuto. Sasa na kuna wengine wanakuambia washabiki wenye mvuto hawazungumzi hivi. Hapana, sisi tunaangalia kitu ambacho kinachezeka uwanjani. Mfano, kocha unacheza na false nine striker wa uongo mechi 5 hupati matokeo, lakini bado unawaamini hivyo. Ukimweka false striker anakupa matokeo. Sasa unajiuliza kwa nini kocha unang'ang'ania false nine wakati typical striker yupo hapo? Unaona kabisa kocha, mimi sina utaalamu wa kocha, lakini kwa hiyo kocha naona hapa ni kama alikuwa ananidanganya. Leo hii surprise kubwa Fred Michael Koublan amenikumbusha enzi za Didier Drogba, akikamata mali anakugard kwanza. Leo Fred unaona leo Fred kweli anatuimpress. Kwa hiyo kikubwa tumpe muda. Alichonifurahisha zaidi alivyoingia Ladack Juma Chasambi dogo ambaye namkubali vibaya mno, ila inshallah atapewa nafasi na atacheza, atacheza, atacheza. Kwa hiyo tunaangalia katika mashindano watu hawajatoka bure tu. Katika mashindano humu humu tunaita football tourism, na katika football tourism kuna kitu kinaitwa, yani katika tourism ni movement of people away from their home to other place for leisure, pleasure or studies. Msishangae mzee wa saluti anamwaga ulumbi ulumbi, uwe ulumbi umo. Kwa hiyo katika humu humu katika tourism kuna faida nyingi tunazipata. Kwa mfano watu wametoka bara, wametoka visiwani, wametoka nchi mbalimbali za jirani, zinapokuja hapa zinaingiza kipato kwa mtu binafsi na kwa nchi pia. Katika inaleta ile patriotism kwa mashindano haya ya Muungano, yanaleta mvuto, lakini katika kuboresha zaidi, tuboreshe zaidi msimu ujao. Timu hata zile ambazo ziliandikiwa barua zikakimbia, tunaomba waje ili tushirikiane vizuri katika kuuisha huu muungano, kwa sababu ndio inaleta driving force ya mpira wetu. Kwa hiyo niseme inshallah biidhnillah kesho tunaenda bara kupeleka kombe na limekuwa ni taji la pili. Sasa tunakuja huku NBC Premier League ambalo bado tupo kwenye race ya ubingwa, bado kombe nalitaka.